أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود واهب الحياة وخالق الوجود الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. نحمده تعالى هو كما أثنى عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى عليه حيث كان ولم يكن هناك وجود. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Ama baada ya hapo, ndugu zangu, tunaendelea kusomea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na utaratibu na mlolongo wa kitabu chetu cha hadithi za Arbaun an-Nawawi rahmatullah alayhi. Tupo katika hadithi nambari 7 inahusiana na an-nasiha. An Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Rawahu Muslim. Hadithi yetu ndogo lakini ina mambo makubwa, ina ujumbe mzito. Kwa hivyo tuangalie nini ambacho kinahusu katika hadithi hii inahusiana na an-nasiha, nasaha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatoa ujumbe mfupi wenye maana kubwa na uliojumuisha mambo mengi, akisema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Aliwaambia masahaba zake maneno haya kwamba dini ni nasaha, dini ni kupeana nasiha. Wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman ya Rasulullah, ni kwa nani, inamhusu nani, kivipi? Akamwambia lillahi walikitabihi walirusuli. Nasaha hii ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni kwa ajili ya kitabu chake, lakini pia ni kwa ajili ya mitume yake, lakini pia ni kwa ajili ya viongozi wa Uislamu, waliaimmatil muslimin, viongozi wa Uislamu, wa ammatihim, na Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, katika hadithi hii inafanana mfano wa tamko la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema alhajju Arafa mathalan, hija ni Arafa. Na ndio maana mahujaji watakapoenda Maka wakafanya ibada ya hija, watakapofanya ibada zote, mambo yote, manasiki zote wakapita, lakini atakayeacha kusimama pale Arafa, basi huyo hana hija, hija yake imebadilika na hana hija. Kwa hivyo, na ndio maana pale lazima kila aliyenuia hija kwenda kufanya kwa hali yoyote ile, mke mume, lazima ahudhurie pale, ndio itakuwa moja kati ya nguzo kuu kuu kabisa ya kusihi ibada yake. Kwa hivyo wanazuoni wakaoanisha, wakaweka usawa baina ya ad-dinu nasiha, wakasema hii ni mfano wake wa kule kwamba alhajju Arafa, pasina Arafa hakuna hija. Kwa hivyo kwa mnasaba hiyo, mfano wa hii ad-dinu nasiha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, hakuna nasaha basi hakuna dini. Kwa hivyo dini lazima iambatane na kunasihiana na kupeana nasaha na mauidha, sasa hivi, baadaye, leo na kesho, kwa huyu, kwa yule, nyumbani, marafiki, kazini na katika jamii nzima, ndio dini bado itakuwa inazunguka katika utaratibu wetu. Ndio maana kama utakuta sehemu ambayo hapana nasaha za dini, basi sehemu hiyo bilisi ndio atakayekaa na kutawala na kuongoza watu, kwa sababu ule uongozaji wa nasaha za katika dini watu hakumbushani. Watu watakaa wiki nzima mathalan ofisini, mabosi wapo, mastafu pale wapo, lakini hakuna hata mmoja au hakuna hata redio au hakuna hata TV ya kuweza kukumbusha na kutoleana nasaha, taban Iblisi ndio anachukua nafasi sehemu hapo, baadaye anapandikiza watoto wake na fitna. Kwa hivyo masahaba walipomuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni man, ni kwa ajili ya nani? Akawaambia lillahi, kwanza ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kivipi? Maanake kwanza ni kumwamini yeye Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake bila ya kumshirikisha na chochote, na kwenda kwa mujibu alivyoagiza na kuachana na makatazo ambayo kayatoa. Kwa hivyo kuhusiana na dini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanachuoni wakasema ni kusimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, kusimama katika imani ya Mwenyezi Mungu, kile ambacho amekileta. Lakini pia alipowaambia masahaba zake walikitabihi, lakini pia nasaha ni kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahusu vipi? Manake kwanza ni kukiamini kitabu hicho kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukiamini. Lakini pamoja na kukiamini ni kukifanyia kazi kwa kukisoma, si kukisoma tu, bali kufanya yale ambayo yamekuja kutokana na kitabu kile katika maamrisho na katika makatazo, lakini pia kukilinda na kuhifadhi kutokana na uharibifu. Mkiona kipo sehemu barabarani, njiani, kipo katika sehemu ya dhiki, kipo katika sehemu ya idlal, lazima ukiheshimu kwa kitabu cha Qur'an, kwa sababu yale ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo kwamba uyakubali na uyaamini, maneno yale hayachanganyika na maneno mengine. Kwa hivyo katika haki za Mwenyezi Mungu au katika viumbe vya Mwenyezi Mungu na katika nasaha inayohusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi ni kukifanyia heshima, kukisoma, kukifanyia kazi, kutii maamrisho yake, kukihifadhi, kukilinda na kukitunza. Hii yote inahusiana na nasaha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aliposema wali rasulihi, na mitume yake, au wali rusuli, na mtume wake. Kivipi? Tukubaliane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata yeye, kutii amri zake, kuacha makatazo yake, kumpenda yeye hasatan. Hapa ndo wengi tumefeli katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema wali rasuli, na kwa mtume wake, manake haya yote yanayotaalaq yanafungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia aliposema wali aimmatil muslimin, lakini pia nasaha ni kwa ajili ya viongozi wa Waislamu. Leo katika nchi yetu mashallah, alhamdulillah, wapo viongozi wa dini ambao tunafahamu. Mwenyezi Mungu awawezeshe na wafikishe ujumbe kama ambavyo wanatakiwa na kama jamii inataka na kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka na kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohitaji. Kwa hivyo nasaha pia kwa viongozi wa Waislamu, wa aimmatil muslimin. Vipi mfano wake? Nasaha kwa upande wao katika hili ni kuwaunga mkono katika mambo ya khair, na taban tunaamini sisi wamekaa pale kwa bendera ya la ilaha illa Allah. Hatuangalii kaweko na nani, hatuangalii kivipi, lakini tunaangalia yuko pale yeye mwenyewe pia anajifahamu. Tunaamini hivyo kwamba amekaa pale kwa ajili ya kalima ya la ilaha illa Allah, kuendesha Uislamu kadri wanavyoweza katika jamii yetu, walillahi alhamdu, na tunaona juhudi zao. Kwa hivyo ni kuwaunga mkono katika khairati, kuwaunga mkono katika kuiongoza jamii. Lakini hapa mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ammatihim, na Waislamu wote kwa ujumla. Maana yake tuseme ndio wao inahusu wao viongozi wa Kiislamu katika jamii. Hapana, na sisi pia tunahusika. Kila Muislamu hapa anahusika na suala hili. Ndio maana itapofika pahala kila mmoja ataulizwa yaumul qiyama, kullukum ra'in, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote ni wachunga. Ukianzia kwa viongozi hasa hawa wa dini, tunakuja katika jamii ya mmoja mmoja, kila mmoja nyumbani yeye anahusika, kila mmoja anahusika kazini kwake bosi, kila mmoja anahusika viongozi wa misikiti na kwingineko. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wale immatil muslimin, na kwa viongozi wa Uislamu ni kuunga mkono, kutowavunja moyo wakihitaji suala katika jamii, basi tuende nao sambamba katika kutatua matatizo ya kijamii. Pia wale wa amatihim, na jamii yote ya jumla ya Uislamu, tuwe kila mmoja anasimamia kwa kadri ya uwezo wake nasaha, nasaha, nasaha. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi kwamba ad-din wa nasiha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana Tunaasana kupeana nasaha. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema kuambia, ikiwa akitokea mtu anahitaji umnasihi, basi mpe nasaha. Atakapotokea mtu akaja akakwambia, ndugu yangu, hebu naomba uninasihi, naomba unipe ushauri, nipe nasaha, nimezongwa na mambo fulani na tatizo fulani, basi kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umthamini, uthamini ujio wake, uthamini kwamba yeye amekuthamini, amekuwa na mtu ambaye anaweza kupokea nasaha mbele yako, basi mnasihi na wala usimfokee ukajiona kwamba ndio wewe umefatwa, kumbe wewe unaweza na yeye ni mhitaji. Uislamu haupo hivyo. Utakuja kuulizwa juu ya swala hili kwamba mwenzako ametaka nasaha hukumnasihi. Lakini pia utakuja kuulizwa umekaa muda wote, umeona mambo yanafanyika yale kwa sio mazuri, hayamridhishi Allah, na una uwezo wa kutoa nasaha, una uwezo wa kuyakemea, una uwezo wa kuyazungumzia, lakini hukusimamia hilo. Kwa hivyo ukaa ukajua hapo dini bado itakuwa haikusimama. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni nasaha, na nasaha hii imeanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotangulia kusema, kwa kitabu chake, kwa mitume yake au kwa mtume wake, kwa viongozi wa dini, pia na kwa Waislamu wote kwa ujumla, mmoja mmoja anahusika na hili kutengeneza nasaha katika jamii kwa kila majumba yetu. Inshallah tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tuwezeshe tuweze kufanya kazi ujumbe huu wa kuisambaza dini, wa kuizingatia dini, wa kuisimamisha dini kupitia swala zima la nasaha. Ndio maana nafsi zetu hapo zitakuwa zinakosheka na kuondosha taka, kwa sababu nasaha itakuwa inafanya kazi na ndio itakuwa dini imesimama katika jamii yetu. Allah tujalie katika waja wake wema na tuweze kufanya kazi ambayo tunaweza kuyasikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.